Bad girl, mambo mzima, pendeza sana.
Poa poa. Mzima. Thank you so much.
Okay. Kwa haraka haraka, labda huu muonekano wako umegharimu pesa kiasi gani?
Mwonekano wangu yani, oh my God. I can't lie, I'm expensive. Kwanza yani mimi Mnyamwezi, Bongo bahati mbaya. Yani sijui nifananishe na msanii gani hapa Bongo ambaye anavaa, anapendeza, ana switch kama mimi. Hamna.
Okay. Gharama ambayo imetumika kwenye makeup, mavazi.
Oh. Kusema kweli hela nyingi imenitoka, lakini siku hizi yani sitembei na cash. I don't hang out with cash. Yani natumia kadi, yani nachanja tu. Kwa hiyo siangalia, I don't count shilingi ngapi natumia. Yani sihesabu.
Okay.
Yeah.
Yaani hautembei na cash, unatembea na kadi kwenye malipo unachanja tu.
Of course mi nachanja tu. I don't, sitaki kuangalia, sitaki kujua ni kiasi gani kimetumika au kimebaki. I'm just spending my money.
Okay.
Yeah.
Ila kwa makadirio labda hiyo makeup yako usoni tutakuwa imegharimu pesa kiasi gani?
Oh my God. Kidimeka pana is expensive. Kwa hiyo hapo mnaweza yani kwanza unaniona nipo kama Marekani hivi, kama yani sio makeup ya Kiswahili. So it's expensive. Sijui yeye sijataka kumuuliza unafanya shilingi ngapi makeup. Sababu sio brand yangu kuuliza bei. Brand yangu ni kuchanja tu.
So brand yako kuuliza bei.
Sio brand yangu kuuliza bei, it's too cheap. I just, how much are you charging me? No, I don't do that. Yani, nimechukua vitu, muda wa kulipia, and then you just tell me, and then I just give you my card. Hivyo yani. Yeah.
Sawa, hizi nikiziangalia kope zako naona kama zimekuwa ndefu tofauti na zile ambazo nazionaga huko mtaani.
Oh my God. Yani, hii ni human hair. Sio fake. Yani, kwanza ukiniona mi ni so fake yani. I'm not faking. Kila ninachokifanya ni expensive. Kila ninachokifanya, ukiona nimevaa kitu, ujue sio bei rahisi, sio bei ndogo, sio bei. Yani, I am very expensive. Yeah.
You are very expensive.
Very expensive.
Okay.
Yeah.
Unamjuaje kama mtu ni expensive kwa kumwangalia labda?
Kwa mwonekano, kwa anavo, yani the way unavomuona. Yani anaonekana tu huyu mtu ni expensive. Kwa anavojiweka, yani unajua kabisa huyu, kumwingia kirahisi siwezi. Yani hapa kama sio milioni kadhaa. Yani hivyo yani, iko hivyo.
Sawa. Unatumia kadi kwenye kuchanja, kwenye kulipa na vitu kama hivyo. Kadi yako ya benki labda itakuwa ina pesa kiasi gani mpaka sasa hivi?
Damn, I don't count. Yani, I don't count. Yani my baby yani anani spoil tu, I do not count. Yani hivyo. Sitaki kuangalia, yani ikiisha nikifilisika it's okay, lakini nisha spend nisha hivyo yani. Lakini siwezi kufilisika. Tunatafuta hela kila siku.
Sawa, koti lako la pinki kali sana.
Because I'm Barbie. I am the Barbie. Yani iko hivyo. Unajua mtu, kuna watu wanajiita Barbie sijui nini, hawana muonekano wa kibarbie. Barbie gani mnene? Yani mtu anajiita Barbie ana miziwa hiyo. Like Barbie is not like that. Unajua Barbie ni katuni tu, sisi ambao tumekuwa tunaangalia TV, tunaona, tunaonyeshwa katuni za Barbie girl. Barbie girl ni mwembamba. Sawa, wanawake wanene sio wabaya, lakini kujiita Barbie alafu wewe ni mnene, unakosea, unaharibu jina la Barbie. At least uwe tu na shape, lakini yani unakuwa na limwili likubwa then unajiita Barbie. Tafuta jina lingine. Yeah.
Mmoja wa dada expensive amekuwa akisema hivyo, lakini pia watu wamekuwa wakimweka hivyo ni Nicole Joe Bell. Nadhani unamfahamu vizuri, anasema ni expensive vitu vyake. Unamfikia yule labda hajafika kwenye level zako.
Yule ni dada yangu. Yani yule ni mkubwa. Iko hivyo yani. Kashafanya vitu vingi, kashatembea nchi nyingi, siwezi kujicompare na Nicole. Yeah, she's yeah. Na sisi tutafika huko cause we're still hustling. Umenielewa hivyo.
Kuna naona umevaa hii ni nini? Ni
Actually, hizi ni swaga za kibadibadi. Yeah, it's just body world. Yeah.
Ningependa nifahamu kwa muonekano wako kwa siku labda unagharimu pesa kiasi gani, kwa sababu kama ambavyo umesema Barbie ni mtu fulani hivi mwembamba, kama katuni yule ambaye tumekuwa tukimuona kwenye ma TV na nini. Kwa siku ni pesa kiasi gani unatumia wewe?
Yani nishasema, yani siwezi kuhesabu, yani kuhesabu hela.
I don't, yani sina muda wa kuchati. Sina muda wa kuhesabu pesa. Sina muda wa kuhesabu chochote. I'm just using my card. Yeah.
Sawa. Na hizi kucha zako labda ningependa nijue pia, huwa huoshi vyombo ndugu yangu, maana kucha nazo ni ndefu.
Namwoshea nani? Sijaolewa, siwezi kuolewa. Kwanza nilisema nitaolewa kwa milioni 300, siwezi kuolewa tena. Kuolewa ni utumwa, yani. Mwanaume mimi nitakaye date naye nita date naye tu, lakini kuhusu ndoa no. Kwa sababu unakuta mtu unaolewa, alafu mwanaume wako ana cheat. Heshima gani sasa unayoipata hapo? Unajua kuolewa ni kujicommit. Wengi ambao wapo kwenye ndoa wamejicommit. Kuna wengi wanatamani kutoka kwenye marriage life, lakini hawawezi kwa sababu wameshajicommit. Yes, especially kwenye sisi Wakristo. Yani masuala ya ndoa hatuchukulii poa, yani kwamba sijui hatuchukulii, yani ni kama utani. Ndoa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kujicommit ile, yani huyu ndo wangu wa maisha, it's a very big thing.
Kwa sasa hivi milioni 300 hautaki, ni bora udate tu na mtu.
Ikija nataka, lakini sasa hivi, kwa sasa hivi siwezi kuolewa. Yani kwa sasa hivi siwezi kuolewa.
Ndoa nzuri, unaona Nandy na Billnass mambo moto moto.
Nandy ana hela, Nandy anajiweza, Nandy ana mwanaume ambaye wote wanafanya the same career. Umenielewa? Ni raha katika mahusiano, wote mkiwa mnafanya kitu kimoja then mnaelewana. So Nandy kapata soulmate wake. Ni hard, ni ngumu. Ingekuwa hivyo yani ingekuwa kwa kila mtu. Like kupata kila mtu na soulmate wake hivyo mkapatana kama Aika na Real, yani wanafanya kitu kimoja, ndio maana chemistry yao inaendana. Lakini hivi na pia kwa wasanii sio rahisi kupata eti mtu kabisa mnafanya the same thing mkaoana. Kuna usnitch mwingi sana. So kama ndo kaloga ganga yake mkali.
Inawezekana kumbe Nandy atakuwa ameroga.
Yani hamna maisha bila uchawi cha kwanza. Umenielewa? Yani hamna uchawi sio kama eti kuloga ndo kuloga, yani ndo kumuua mtu au sijui kufanya nini. Yani kuroga ni unaendesha maisha yako, unajilinda wewe, unafanya mafanikio yako, sio kama unamharibia mtu mwingine. Ni kinga, yeah. Unaweka kama gadi. Yes.
Mimi nilijua baba ya juu hayo mambo ya kuroga na nini.
Mi mbongo, mi Mswahili, mi kwetu kati nimetokea Uswahilini, yani Unyamwezi nimekuwa na upenda Unyamwezi, sasa hivi na embrace, lakini I know this. Mi Mtanzania nitaachaje kujua uganga, susu, nitaachaje kujua uchawi, na vijua vyote. I know.
Umesha kwenda kwa mganga?
Mara kibao.
Okay. Sababu ya kwenda kwa mganga ilikuwa nini?
Vingi, kujikinga, I must be safe, yani hivyo yani. Niko hivyo.
Kuna watu wanakutumia vikombora na nini?
Vinawarudia, yani hivyo. Ukipiga vikombola vinakurudia.
Inaonyesha ulipigwa kikombora ndio ukaenda kwa mganga na nini? Kikombora gani ambacho ulipigwa ukaenda kwa mganga, ukamwambia mganga kuna vitu sivielewi hapa?
Mwaka jana yani da. Ile ajali sijaelewa nilipataje pataje ajali yani. Nilipata ajali, that's why siku shoot videos, yani sikuwa antisocial. I was not okay. Ehe, sasa yani kuna watu yani siwezi kuwa define lakini yaliwarudia. Wao wenyewe wanajua kilichowakuta.
Sawa. Tunaona sasa hivi Rayvanny amerudi kwa mama watoto wake. Neno lolote?
Yangu yenyewe ananishinda. Yani du. To be honest, ni wachache sana ambao wanaacha familia zao alafu wanarudi. Ni kitu ambacho Watanzania wengi wamefurahi, mi binafsi pia nimefurahi kwa sababu watu ambao wameachwa na wanaume zao, it's like Rayvanny kawafungua kwamba you can go back, unaweza ukarudi kwenye familia yako na kila kitu kikawa sawa. Kwa sababu wengi wanajua kwamba bwana ukishazaa na mtu, mkishaachana kila mtu na mambo yake, lakini unaweza ukazaa na mtu na ukarudiana naye. Mimi pia ni mwanamke, hata kama bado si ni mdogo, ndio bado sijafika kwenye huo yani kwenye hiyo level ya kuwa mzazi, kwa sababu kuwa mzazi tusichukulie poa kwamba tu ndio unaweza ukazaa, lakini unatakiwa ujipange. Mtoto wako unatakiwa umjengee future nzuri.
Huwezi tu ukazaa tu from nowhere na mtu yoyote tu, mahusiano yanavunjika. Huwezi ukasema eti nazaa na tajiri huyu ana hela. No. Unatakiwa wewe ujipange. Yaani umtengenezee mazingira wewe mtoto wako ili asije akapata matatizo. Maana baadaye mnakuja mnalaumu, sijui mimi nimekuwa single mother kaniharibia maisha yangu, sijui nini. Kwa hiyo wewe kabla yule mwanaume maisha yako angekuwa vipi? You need to control your own life. Yaani unatakiwa wewe ujipange kwanza, afu ndo uwe mzazi. Mnamshangaa sijui nani msanii gani hajawa mzazi mpaka sasa hivi, sijui nini, ni kwa sababu mtu anajipanga na mtengenezea future yule mtoto. Kuna sisi hapa tumetoka kwenye mazingira magumu, umenielewa? Siwezi kukubali mtoto wangu, kizazi changu kije kuishi maisha ambayo niliishi. Lazima nitengeneze mikakati, ni hustle, nijitume ili mtoto wangu aje kuishi maisha mazuri. Lazima tupambane. Ndio.
Neno kwa shoga yako Paula.
Paula, nampenda. Alinipost last year kwenye birthday yangu Insta story, nampenda. And also sasa hivi couple yake na Bari wameendana. Yeah, wameendana.
Kile kibuti cha Rayvanny kurudi kwa mke wake, unadhani kilikuwa anakistahili Paula?
Sijafuatilia hizo drama, yani unajua drama ni nyingi Instagram, so yani sijafuatilia kuscroll ile in deep, lakini I was just scrolling, nimeona kuna some issues nimeona, lakini sijaenda deep kwa sababu hayanihusu, it's none of my business. Yes.
Tuliona maneno ambayo yalikuwa yakitokea juzi kati hapa, Paula akiarusha, lakini pia Rayvanny akawa anajibu. Mke wa Rayvanny, baby mama wa Rayvanny, Fahyma naye alikuwa anajibu na vitu kama hivyo. Unadhani kulikuwa kuna haja ya kurushana maneno kwa wawili wale ambao tayari wamekwisha kuachana?
Siku zote mwanaume kwanza ndo anakuwa anafanya wanawake wagombane, kama yani sisi hatujui, kwa sababu huwezi ukajua kama mtu aliachwa au hajaachwa au hajafanya fanya nini au, lakini mapenzi yapo. Yani katika hata kwenye kuachana kuna kwa watu wametoka kwenye mapenzi, kuna sehemu ulikuwa unampenda mtu, huwezi ukamposti mtu from nowhere, umenielewa? Kwenye mahusiano. Na tusidanganyane, sijui mtu kwa nini amposti, anaficha mahusiano yake. No, haupendwi. Yaani kama mwanaume wako hajawahi kukuposti, hajawahi kukupenda. Mwanaume anakuposti, lakini kuna zile posti za sifa. Yaani mwanaume unakuta eti anamposti mwanamke mara 10 kwenye status. Yaani it's like kama afu anaongea maneno fulani hivi, unajua ni vitu ambavyo ni vya Kiswahili kabisa, unaelewa kwamba huyu anamposti yule ili mradi amrushe roho mtu mwingine. Hizo tunazo, tunazijua. Kwa hiyo watu wanajua kwamba huyu anataka kumrusha mwenzie roho. Hiyo ipo. Lakini kwa Rayvanny I think anampenda Fahyma kwa sababu mpaka wamekuwa familia mpaka nini, I think love ipo. Kuna kuteleza bahati mbaya iko, yani iko, yani iko.
Lakini pia kuna kitu hapo amekisema kuhusiana na kuposti posti zaidi ya 20 kwa ajili ya kumrusha roho mwenzake na vitu kama hivyo. Unadhani Rayvanny kumposti sana Fahyma ni kwa ajili ya kumrusha roho Paula?
Mimi najiongelea, mimi kuna ex wangu sijui nani, lakini aliwahi kumpost demu wake mara 10, alafu yani first view, yani alikuwa ananiangalia mimi wa kwanza kuview, alafu anampost kisifa sifa, alafu anaandika sijui nini shape kama hili lele lele. Hasa kama yule alikuwa na lishape, mimi sina shape kama huyo original. Kwa nini sasa ulikuja kwangu kwanza alafu ukaenda kwa yule? Alafu kwa nini unateseka kama una mtu mwingine? Chill, nyamaza, enjoy mapenzi yenu. Mimi ni kikotable, portable. Kwa mimi ni pisi za matajiri. Hivi tajiri gani anataka kutembea na mtu libonge? Hawezi. Matajiri wanapenda vitu portable. Mtu mwembamba, yani ana kashape kake, she's amazing, anaeleweka mzuri, hivyo yani. Hamna tajiri mwenye mwanamke mnene. Chunguza afu niambie. Tuanze na Bill Gates. Yeah.
Hujafikiria kwenda Uturuki na nini kuongeza shape kidogo?
Oh my God.
Kwa sababu ulipi kesho una change.
Kuongeza shepu. Unajua kwenye kuongeza shepu kuna mawili. Tusijisahaulishe. Kuna surgery went wrong. Mwisho wa siku unakuja kuwa na Moja kubwa lingine jembamba, unasema daktari ana beef na mimi, sio? Cells zako haziendani. Surgery sio kwa ajili ya kila mtu. We ndugu yangu una skin diseases, una nini, una nini, una makorokoro kibao, afya yako mgogoro, enda kufanya surgery. Subiri wa kusurprise. Yaani utasurpriseiwa. Unakuta hii jamani, wale surgery went wrong kwa nini? Surgery sio ya kila mtu. Na mimi sijawahi kufikiria kwenda kufanya surgery. I'm happy with my body. Kama kuna mtu atatokea atanipenda, atanipenda mimi the way nilivyo. I don't need to yani criticize myself. No. Yani tangu jifunze Kiingereza nda hapa tu shida. Mjini hapa hapa.
Level yako ya elimu ni ikoje?
Mimi form 3 da. Kwanza nilitoroka, niliacha shule. Yani we acha tu mambo ya usanii usanii haya 2018, yani ndo nikawa napenda mambo ya usanii, nimeingia nikaacha shule. Napenda usanii, yani ni kitu ambacho hata nilivyokuwa shule nilikuwa nawapotosha watoto wenzangu. Yani kwamba bwana mwalimu hayupo jamani, oh, tuimbe, tucheze. Yani mimi nishapata suspension lakini sijawahi kufukuzwa. Nilijifukuzisha mwenyewe kusema ukweli. Shuleni kwetu, shuleni yani hawajawahi kufanya kitu chochote, mimi mwenyewe nilikuwa sipendi shule. Tusidanganye sijui mzazi hajamsomesha, no. Mimi nilikuwa sipendi shule. Nilikuwa sielewi, yani sielewi.
Ukawa ukaona uache.
Nikaona ni hivyo yani. Kwa nini nipoteze ada za watu jamani? Watakiwa wafanye vitu vingine, waende hata Dubai wafanye vacation, wafanye nini. Nikamwambia tu mzee wangu, mimi shule siwezi kuendelea nayo. Nikamwambia hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.